Chanzo cha ajali kwa hatua ya mwanzo ambayo imethibitishwa na watu walikuwa karibu ya ajali kwamba hii gari ambayo ya Town Heights, hii gari ya Kanta ilikuwa inatoka shamba na wafanyakazi, ilikuwa inakwenda kwa mwendo wa kasi sana kiasi ambacho watu walikuwa wanasimama kuiangalia ile gari, na hatima yake muda mfupi ndio kuna gari ambayo ilikuwa inatoka Chake Chake na abiria ndiyo ikasababisha kufariki ya watu baada ya kugongana. Kwa hivyo ni uzembe wa gari huyo wa dereva wa gari ambayo ilikuwa inatoka shamba maeneo ya Shumba, na inasemekana walikuwa wanajenga katika masoko haya ambayo ya mradi wa COVID. Maelezo yangu kuhusiana na madereva, kwa sababu kwa ujumla kama tunajitahidi sana kutoa elimu kwa madereva na watu wa mawasiliano na watu mbalimbali katika mikusanyiko mbalimbali ambayo tunatoa elimu ili kunusuru ajali. Sasa kwa hivyo ni kitu cha kushangaa sana kwa madereva wanajua, ingawa huyu dereva alikuwa anazungumza ambaye huyu alosababisha ajali anatoka Chake Chake, lakini hata wenzetu huko wa Kusini Pemba nao wanatoa elimu sana kuhusiana na kama ni mwendo kasi unaua. Kwa hivyo ni kusema kwamba kama pale angalikuwa mwendo wake ilikuwa wa kawaida, basi angaliweza kunusuru ajali hiyo isitokee, lakini ni mwendo kasi, halafu alikuwa anatembea katikati ya barabara, kwa hivyo ikawa si rahisi ikaweza kuizuia ajali kwa mtu anayekuja, kwa sababu angalau unakwenda mwendo wa kawaida katika nafasi yako, kwa sababu ile gari barabara zetu si pana, ni wastani wa barabara. Kwa hiyo ni kusema kwamba kila dereva anajua huyu anayetokea mbele yake kwake ni wapi, anayetokea nyuma ni wapi. Kwa hivyo ingalikuwa ni vyema kama kila mtu anatumia sehemu yake ya barabara. Lakini uzembe aliofanya huyu dereva ni kwamba yeye alikuwa anakwenda mwendo wa kasi, alafu alikuwa anakwenda katikati ya barabara. Kwa hivyo ilikuwa si rahisi huyu dereva mwingine ambaye alichukua abiria kuweza kumkwepa. Ndio maana wakakutana uso kwa uso na kusababisha ajali mbaya kama hiyo, na magari yao hayafai kwa kutumika kwa sasa hivi. Kwa ujumla Mwenyezi Mungu amwanusuru sana madereva, kwa sababu hakuna dereva aliyeumia. Dereva huyu wa gari ambayo ya abiria tunaye hapa Wete na yuko vizuri, mimi binafsi nimemuona, huwezi kujua kama kapata ajali, lakini sehemu yake ambayo alokaa pale udereva, yani kwamba kutoka ni majaliwa ya Mungu. Alafu na huyu dereva ambaye alosababisha hayo amekwenda kujisalimisha kituo cha polisi pale cha Chake Chake Madungu, na yuko chini ya mikono ya polisi, na muda mfupi tutakwenda kufuata ili kuendelea na shauri la upelelezi mpaka sasa hivi. Gari ya abiria ilikuwa na watu 21 na gari ya mizigo ilikuwa na watu 18. Jukumu la kupambana na uhalifu ni jukumu letu sote kwa mujibu wa katiba ya nchi. Isipokuwa polisi sisi ni wadau ambao ndio tunahusika na masuala ya ukamataji na kupeleka jalada kwa DPP na kwa mahakamani. Sasa kwa hivyo wananchi, kwa sababu gari zote ambazo zinatembea barabarani zina registration zake, namba na mengineo. Sasa kwa hivyo simu zetu zinatambulikanwa, kuna simu ya kamanda, RCO, ma OCD, ma OCS na maskari mbalimbali. Kwa hivyo wananchi, maelezo yangu kwa ufupi ni kwamba mkiona gari limepakia kinyume cha utaratibu na linakwenda mbio, basi ni vyema kabisa unaweza ukaichukua namba ya simu ya namba ya gari au ukaipiga picha kutokana na simu yako, halafu sisi ukituletea basi tutapambana. Na si licha ya uchache tulionao wa askari wa barabarani, kwa sababu ile visibility, muonekano wa askari wa barabarani inasaidia kwamba kuzuia makosa. Lakini kwa ujumla sisi ni wachache sana katika idadi yetu ya askari kutokana na kupambana na hayo. Lakini licha ya hayo tunaendelea kuboresha zaidi kituo hichi cha hichi kitengo cha traffic ili kizuie, kwa sababu karibuni nimepata askari ambao walimaliza depo karibuni na waimarisha zaidi katika kitengo hichi cha barabarani kwamba angalau kwa muda wote, kwa sababu ajali imetokea saa 1:30, kipindi hicho ilikuwa askari nao tayari wameshaondoka katika maeneo mbalimbali. Sasa kwa hivyo kwa ujumla sasa tunajipanga kwamba askari tupatikane muda wote kupambana na hilo, lakini yote hayo inatakiwa mashirikiano ya pamoja, kwa sababu tukio lilotokea ni kubwa kama nilivyozungumza mwanzo kwamba katika miaka 10 ambayo mimi niko katika mkoa huu najua taarifa zake, lakini haija kutokea ajali mbaya kama hii iliyosababisha watu watano kufa kwa mara moja. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kuzuia ajali na hawa watu na abiria, kwa sababu utakuta gari ina abiria wengi. Ina maana abiria wenyewe na wao wajue kama sasa hivi hatuna shida magari katika mikoa yetu, magari ya abiria ni mengi sana. Sasa mtu akiona kama gari ya abiria 20 wamejaa, hakuna sababu ya kuingia. Kwa hivyo na raia wenyewe wanachangia kwamba Utakuta gari ya watu 20 inaingia 30. Sasa ni vyema kabisa tujue hilo kwamba pia katika sheria zetu yule mtu alozidi katika gari ya abiria naye ni mkosa na anakuwa na faini analipa kule mahakamani. Sasa ni vyema kabisa, maswali ya ajali ni maswali ya kushirikiana kwa pamoja. Tumezuia muda mwingi sana wa ajali, tumejitahidi sana, lakini jana Mwenyezi Mungu ametupa mtihani, limetokea kubwa hilo. Lakini kwa ujumla katika takwimu za makosa ya ajali barabarani, basi sisi ni wa mwisho katika mikoa mitano kwa ajali zetu ni ndogo. Lakini jana imetokea hilo. Kwa hivyo hatuwezi kama tusema kama ajali haikwepeki, lakini hii ni sababu ya binadamu yule dereva alofanya hivyo. Lakini hatua za kisheria tunamdhibiti na yeye tutampeleka mahakamani, na pia tutamwombea kama afutwe leseni kutokana na umri wake, asiendeshe gari kabisa. Ni kwamba ni kweli kuna magari ambayo ya mizigo yanapakia abiria. Sasa haya magari ya kampuni, kwa sababu magari ambayo yakisajiliwa kama ni makampuni, ina maana wanachukua vifaa vya majenzi, wanachukua vibarua, wazege na wengineo. Sasa hawa leseni zao zinatambulikana, lakini kwa yale magari ambayo hayako katika maswali ya kampuni, hata vile vikeri vidogo ambao watu vitumia kwenda katika harusi, kwamba hilo ni kosa, na sisi tutapambana sasa hivi. Tunajitahidi sana, lakini tushirikiane kwa pamoja kwamba hawa town na vikeri na magari mengine ambayo yameanishwa kwa mizigo yapakie mizigo, na magari ya abiria yapakie abiria. Na vile vile kuna magari ya abiria ambayo yanachukua mizigo, utakuta anachukua machakula, michele na vingine, ni marufuku kwa sababu sheria awali ni kupakia abiria magari. Kwa hivyo wasiwapotezee wale ambao mizigo kuwakosesha kibarua cha kupata kazi, kwa magari hizo kazi wakizipata waziuze kwa gari za mizigo. Hizo ndo taratibu ambazo za sheria zetu za usalama barabarani. Nashukuru sana sana.